Huu ni ushuhuda wa Recho na Zipporah Mushala kutoka Zambia, na hii ni sehemu ya tatu. Karibu. Ni huruma sana kwa waliowahi nijua ila wakanikataa na kufuata dunia. Nawaambia, shetani amekwisha wadanganya na kuwasajili baadhi ya watumishi wangu. Waambie watumishi wangu wajihadhari, kwa kuwa shetani atakuwa akigonga mlangoni pao akitaka kufanya mkataba nao, ila tayari ameshindwa na hatima yake ni ziwa la moto. Msiogope, mimi ni Bwana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10 kinasema, yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, akiwemo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku. Bwana aliendelea kusema, Shetani anawaita watumishi wangu kumtumikia kwa mbadilishano wa umaarufu na pesa. Jaribu kila kitu kwa neno la Mungu. Katika hiyo, ikiwa hailingani hata kwa nchi tu, basi siyo kutoka kwangu, kwa sababu shetani pia anakuja kama malaika wa nuru. Msidanganywe mchana kweupe, kwa kuwa mtu anavuna kile alichokipanda, hata mara mbili kwa wale waliokuwa wakinijua. Weka moyo wako kwa Mungu. Weka vipaumbele vyako mbele za Mungu, na usiuze nafsi yako kwa shetani. Idadi ya mawakili wa shetani ni wengi, hata watu ambao wanaonekana wapole na wasio na hatia. Na kama umeshakuwa ni mwanachama tayari wa shetani, nenda kwa watumishi halisi na upate ukombozi. Nipo tayari kukupokea. Na hayo ni maneno kutoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu Kristo, Alfa na Omega, mkuu wa wote, mwenye hekima na aelewe. Alinionyesha pia kuhusu wale wanaohubiri mafanikio tu. Nilikuwa katika maombi wakati Bwana alinionyesha maono haya. Niliona pepo ambalo Bwana aliniambia linahusika na injili ya mafanikio, yaani kuhubiri tu juu ya baraka na kupuuza ujumbe wa wokovu. Bwana aliniweka wazi kwamba ni kazi ya shetani na si kazi ya Mungu. Niliona roho nyingine mbaya ambayo Bwana aliniambia ni roho ya hofu. Niliona kwamba wakati nilifungua kichwa chake, aina fulani ya ukungu ilitolewa kutoka kichwani mwake na ikawafunika wainjilisti, wahubiri na kadhalika. Anawafanya waweze kuogopa sana na kuacha kuihubiri kweli sana tu, japo wanajua. Bwana anachukizwa na injili za mafanikio tu, na aliniambia kuwa kwa sababu haifai, watu wataendelea kupokea ujumbe kutoka kwa wahubiri wa injili ya mafanikio au kuhusu jinsi Mungu atawafanya waweze kufanikiwa, lakini kwa kweli watu hao hawatapokea baraka hizo kwa sababu wanaishi katika dhambi. Hawataweza kuingia mbinguni kwa sababu Bwana anataka haki kwanza kabla ya kutafuta baraka hizo. Mamilioni ya mamilioni ya roho wanaishi jehanamu kwa sababu wanapoenda kwa makanisa hawaambiwi ukweli. Wanaambiwa tu kuhusu kuwa na baraka. Je, yafaa nini mtu kuwa na fedha kama atapoteza nafsi yake? Biblia inasema nabii wa Bwana atawageuza watu kutoka dhambini, na kama watasimama katika nafasi zao, Bwana anasema wangewatoa watu kutoka kwenye dhambi. Ikiwa kila wakati unakwenda kanisani unasikia tu baraka zinahubiriwa bila kuambiwa kuhusu ukweli wa mbinguni na kuzimu, yaani kuhusu kuja kwa Kristo na utakatifu ambao Yesu anauhitaji, kimbia na uokoe maisha yako, kwa sababu nafsi yako ni ya thamani sana. Injili ya mafanikio ni hila ya shetani tu ya kukugeuza kuzimu. Usiingie na usitumiwe na shetani na kuwa sehemu yake.
Hubiri juu ya toba, kwa sababu kweli ni kuwa hakuna muda wa kutosha. Nilikuwa katika uwepo wa Bwana, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, mwanangu, andika haya nitakayokwenda kukwambia. Maneno yafuatayo yalitoka moja kwa moja kwa Bwana Yesu Kristo. Sikia. Kwa wahubiri wote wa uongo ambao husababisha wanadamu kuelekea katika mwelekeo usiofaa, mshahara wako utakuwa mzito sana kwa wewe kulipia kuzimu. Ndipo utajua kwamba shetani alikuwa akikutumia wewe tu kuendeleza ufalume wake, na atalipa thawabu kubwa zaidi kuliko watu aliowadanganya kwako. Acha kuhubiri mafanikio, hubiri wokovu, kwa kuwa wokovu huja kwanza na kisha mambo haya yote yataongezwa. Yafaa nini kama kutaniko lako, yaani washirika, watafanikiwa hapa duniani lakini roho zao zinapotea? Je, unataka kuwa katika mafanikio kwa miaka michache na kwa mateso kwa milele yote? Hapana, hii siyo haki. Ikiwa hutabadili njia zako na kuhubiri kweli, na waambieni, mshahara wako utakuwa mkubwa zaidi. Kutakuwa na sehemu maalum kwako katika jehanamu kwa milele. Wengi wenu wamefanya maagano na shetani ili kupata pesa na sifa kwa mbadilishano wa roho za watu wangu. Je, uumbaji wangu ni kitu ambacho unaweza kuchezea kamari? Bwana pia aliniambia nimtaje mhubiri wa mafanikio afuataye, Uebert Angel, na kuambia wewe ni mmoja wa wahubiri wa mafanikio na unaongoza watu wangu kuzimu. Unasema umeona mbinguni na kuzimu, lakini huwaambii watu wangu jinsi ya kuepuka. Unaweza kusema kuzimu ni mahali pa kutisha na hakuna mtu anayepaswa kwenda huko. Hata hivyo unawaongoza huko mwenyewe. Hutawaambia namna ya kuiepuka kuzimu. Uebert Angel, unajua vizuri kwamba ninataka utakatifu kwa sababu nilikufunulia kwako hili, lakini wewe unapuuza sauti yangu kwa ajili ya sifa za watu. Hata unaweza kusema kuwa ikiwa kuhubiri mafanikio, basi ni nani atakayehubiri? Zidisha mara mbili sehemu ya watu unaowaongoza kuzimu. Itakuwa yako ikiwa hutabadilika na usipotii sauti yangu. Na kwa nyie walimu wangu ambao mnawaambia watu wasifanye dhambi, lakini hamuwaambii ni dhambi gani hiyo, kwa kuwa unataka kuonekana kama wewe unahubiri kweli, lakini wewe siyo. Unahamasisha uasherati katika kundi lako kwa kuruhusu watu waingie kwenye mahusiano wakati hawana utayari wa ndoa, eti boyfriend na girlfriend. Mmejenga makanisa makubwa ili kuwajaza wale waendao kuzimu. Mnawaambia watu wawe mbali na dhambi na kuzimu. Ni sawa na kumwambia mtu maskini asikie joto na kula vizuri, bado hujampa chakula ambacho anaweza kufanya hivyo wala nguo. Makanisa yenu yamejaa walinzi, yani security wa uongo. Wanafikiri wanatembea kwa njia nyembamba, bado wanaenda kwenye njia pana. Na kwa ninyi wafuasi wa udanganyifu wa wahubiri wa mafanikio, je, neno langu linakuwa kama kitabu tu? Mnapendelea mwongozo wa kibinadamu kuliko wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unataka kufuata kile mwanadamu anakuambia badala ya kile ninachokuambia katika neno langu, hamkifuati. Je, binadamu ndiye watawahukumu? Yeye pia atatolea hesabu matendo yake. Mimi ndiye hakimu wenu. Badilisha njia zako, acha kuwa wa kidunia, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, na usipokuwa mtakatifu hautaniona, na uso pekee utakaouona ni ule wa shetani, kuzimu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 unasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Bwana alisema, kwa nini nyie vipofu mnakaa katika makanisa ya kimafanikio tu na yenye ubaridi wa kiroho kama vile mmerogwa? Wagalatia sura ya 3:1 inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Yesu alisema, wahubirini wengine neno langu, ikiwa ni pamoja na watoto wadogo, kwa maana nataka wote waje kwangu. Yesu pia alinionyesha kuhusu wajumbe wakaidi. Tusiwe na shingo ngumu kutofuata maelekezo ya Mungu. Bwana alisema amefunua ujumbe wa utakatifu kwa wahubiri wengi wakubwa, lakini wameamua kuchagua kupuuza kwa ajili ya hofu, umaarufu, pesa na kadhalika. Jihadharini sana, asema Bwana. Uhubiri ukweli usiojificha. Bwana alisema wengi wa wahubiri hawa wataanza kufa, na tayari tumeona wakianza kufa. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 48 kinasema, na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo, na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Bwana pia alisema kama wanawake pindi tu watakapoondoa sanamu zao kama kubadili wasili wao na kadhalika, wataanza kuona jinsi baraka zitakavyowafuata. Wataanza pia kuelewa siri zilizofichwa ambazo hawakuelewa kabla. Tunapaswa kumwomba Bwana kutufunulia dhambi yoyote tuliyo nayo ili tusiweze kuwa na hatia mbele zake, kwa maana mara nyingi hatuwezi hata kuwa na ufahamu kwamba tuna dhambi ndani yetu. Tunapaswa kuondoa kila uchafu wa kila namna. Bwana pia alisema tunapaswa kutambua mamlaka tuliyonayo juu ya shetani. Niliona katika maono, nilijiona mimi mwenyewe nimeshika dhahabu mkononi mwangu, lakini nikaiweka dhahabu hiyo chini na kukaa juu yake. Bwana alisema, shetani anawaogopa na anatetemeka, lakini bado hamjagundua hili. Hamjatambua nguvu kubwa mlionayo mbele ya shetani. Usimruhusu shetani akakudanganya. Anza kutumia dhahabu yako sasa. Anza kutembea kwenye miujiza. Anza kudai baraka zako, kwani shetani amezishikilia angani, amezizuia. Dai hiyo kazi, ndoa, nyumba, gari, vunja kila aina ya ugonjwa. Jua kwamba wewe ni nani. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa maana Bwana hakutupa roho ya hofu, lakini ya ujasiri. Ujasiri na akili nzuri. Wewe ni shujaa. Anza kutupa kila hofu na kuomba na kumweka shetani mahali pake. Bwana pia alinionyesha kuhusu wale wanaofuata miujiza. Si kila mtumishi umwamini, bali omba msaada wa Roho. Acha kufuata miujiza, ndugu yangu. Kitabu cha Yeremia sura ya 20 mstari wa 9 kinasema, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoma kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Mwisho wa kunukuu. Nilikuwa nikihisi nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, kana kwamba puto lililofika kiwango cha juu na lilikuwa karibu kupasuka. Kisha nikachukuliwa katika Roho na nilimwona Bwana Yesu Kristo akishuka kwa uzuri mkubwa na makundi ya malaika. Nilifurahi kumwona, lakini hakusema chochote. Alikuwa amesikitika sana, akashusha kichwa chini kwa huzuni. Baada ya kuinua uso wake, niliona kwamba macho yake yalikuwa yamelengwa na machozi. Kisha akaanza kutoa machozi na akaanguka chini akalia. Akasema, binti, mara nyingine nimewekwa juu kwa aibu kuu.
Nimeangikwa tena msalabani na kizazi hiki wamenikataa. Wanasema kama wangekuwa wanaishi wakati nilipokuwa duniani, wangeamini kwamba mimi ni Masihi. Wanasema wangeweza kuniamini, sio kama Mafarisayo. Lakini nawaambia nipo hapa na wananikataa kwa sababu wanapuuza kile ninachowaambia. Wananichoma na kisu moyoni kwa kusema maneno ya kinyama kwa watumishi wangu. Kwa matendo yao na mafundisho ya ajabu wananichoma kisu moyoni mwangu. Inaniumiza. Bwana alikuwa akipiga kifua chake na machozi yalikuwa yakimtoka mengi kwa muda mrefu. Machozi yake yalikuwa kama kioo na ningeweza kuona utukufu wa Bwana ndani ya machozi yake. Yalikuwa masafi sana. Bwana ni wa ajabu sana na mtakatifu sana kiasi kwamba hata machozi yake ni matakatifu. Alisema, kama vile Yohana Mbatizaji na manabii wengine walionekana chini, inatokea tena. Watu wanataka mambo makubwa na maarufu na kufikiri mimi niko pale. Wanafukuzia miujiza. Wao hawajifunzi kwamba mimi ni Mungu mnyenyekevu na mimi hufanya kazi bila kutaka umaarufu mkuu. Tazameni Biblia na muone kama nabii wangu Eliya alikuwa maarufu na manabii wangu wengine. Wanasema kuwa wananiabudu, lakini wakati ninaposema hawawezi hata kutambua sauti yangu. Wanasema uongo na unyama juu ya maneno yangu matakatifu na kusema watumishi wangu wanakuwa na mapepo. Wanataka kuniabudu kwa njia yao wenyewe, lakini si kwa njia ninayosema mimi. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 25 kinasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana alisema, kama hawataki kunisikiliza wakati ninaposema, basi sijui ni nani wanayemwabudu. Kuna njia moja tu, wanafikiri ninapatikana kwenye udunia. Njia yangu ni ngumu sana na nyembamba. Wanafikiri wanaweza kunipata katika mambo maarufu. Wamesahau kwamba nilizaliwa katika zizi na wala sikuwa na umaarufu. Kisha akasema, binti, Uislamu na Wahindi na dini zingine ongo wananisurubisha tena, wanasema kuwa mimi sina uwezo wa kuokoa mtu yeyote. Wao wanasema ni lazima nisulubiwe tena ili waweze kuamini. Kwa nini wanaabudu miungu ya uongo? Watoto wangu hawahubiri kwa waliopotea, wananisurubisha mimi Bwana. Ikiwa wanaacha watu katika Uislamu, katika Uhindu na dini nyinginezo za uongo na dhambi zao, basi wananiangika msalabani tena. Mtu yeyote aliyeokolewa na bado anaenda kati yangu na ulimwengu ananisulubisha. Mtu yeyote anayeabudu katika kanisa Katoliki ananitemea mate juu ya uso wangu na kunidhihaki mimi. Wanaabudu mapepo mchana na usiku, na ni kanisa la shetani. Wengi wao wanaanguka kwenye miguu ya Papa kama yeye ni mimi. Jinsi gani ilivyokufuru! Nitawatupa wote kuzimu. Kuzimu itafungua kinywa chake na nitamtupa kila mmoja wao. Isaya sura ya 5 mstari wa 14 inasema, kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahiaye miongoni mwao hushuka na kuingia humo. Mwisho wa kunukuu. Bwana aliendelea kusema, bado hawajajifunza kujifunza kwamba manabii wa kweli hawajajulikana sana ulimwenguni. Njia pana ni njia inayoongoza penye uharibifu. Mtu yeyote anayefuata mafundisho ya ajabu ananisulubisha tena. Wananipigia kura mavazi yangu na kuweka taji ya miiba juu ya kichwa changu. Siyajui makanisa ya Anglikana.
Torokeni kutoka kwenye mitego ya Ibilisi. Kimbilieni kwangu na nitakupa makao ya kudumu na kutoka kwenye uharibifu wa shetani. Niegemeeni mimi, nipo zaidi ya tayari kuwasaidia. Mtu yeyote anayevaa rozali na kuitumikia kuomba maombi, naye anaomba kwa mapepo, si kwa mimi. Siwajui mashahidi wa Yehova, ni mashahidi wa shetani, sio mimi. Siwajui wa Sabato. Wamekataa kifo changu kwa kuamua kung'ang'ania sheria. Wananitazama msalabani na kunidhihaki. Wanachukulia neno langu kimzaha. Wao hawajui kwamba sheria yangu imeandikwa juu ya mioyo yao. Wanafundisha mafundisho yaliyotoka kwa mapepo. Liko wapi jeshi la wokovu? Najua tu neno langu na wale wanaosimama juu yake. Kufundishwa na Roho Mtakatifu, sio pepo au mwanadamu afanye mafundisho yangu. Jitahadharini na manabii wa uongo ambao wanataka kutumia fedha zako na kuleta utukufu kwao wenyewe. Miujiza yote katika Biblia ilikuwa na sababu walioyafanya. Katika Bahari Nyekundu maji yaligawanywa wakati wana wa Israeli walipokuwa kwenye matatizo. Chakula kiliongezeka jangwani wakati watu walipokuwa na njaa na walihitaji kula. Jitahadharini na watu wanaotembea juu ya hewa kuleta utukufu kwao wenyewe na sio wakati inahitajika. Hakuna muujiza katika Biblia uliofanyika kwa kuonyesha. Watu wanaofanya fedha za miujiza ni mawakala wa shetani. Nawaambieni enyi watoto wadogo, mtu yeyote anayefanya fedha za miujiza anapata pesa kutoka kwenye kinywa cha mnyama shetani. Haijalishi ni nani unayemjua anafanya hivyo, anatoa pesa hizo kwa shetani. Nimenenewa maneno ya kishetani. Mnyama hutoa kila aina ya sarafu na huwapa watu. Kuweni makini na watu wanaofanya miujiza kwa ajili ya kujionyesha. Wanaleta utukufu kwa wao wenyewe. Jihadharini na TB Joshua na Chris Oyakhilome. Hawajawahi kuongoza mtu hata mmoja mbinguni. Hawatoi nguvu zao kutoka kwangu. Makanisa yao yamejaa damu na wao ni dhabihu kwa shetani. Wanaongoza watu kuelekea kuzimu. Akasema, hivi ndivyo watakavyowajua manabii wangu wa kweli. Watahubiri neno kama ilivyo katika Biblia bila kuongeza jambo. Watafanya miujiza pale inapohitajika na ili kuthibitisha ujumbe huo. Hawatafanya miujiza ili kujionyesha. Watafanya miujiza ili kuleta utukufu kwa jina langu. Hata kama watakuwa 20, watasema maneno yangu jinsi Roho atakavyoongoza na yatashabihiana na jumbe zao. Pia itakuwa 100% kulingana na neno langu. Roho Mtakatifu ni mmoja, atawafundisha ukweli wote. Ndugu zangu wapendwa, marafiki, tuombe bila kuchoka, hasa kwenye umri huu wa udanganyifu mkubwa. Ni muhimu kubatizwa na Roho Mtakatifu. Bwana pia aliniambia haangalii idadi. Bwana haangalii idadi ya watu makanisani, bali utakatifu. Nakumbuka nilikuwa katika sala hii mchana karibu saa 11 jioni wakati Bwana alianza kunionyesha katika roho. Bwana alinionyesha kanisa dogo lilikuwa limejengwa kwa matope na lilikuwa na paa lililokuwa li karibu kuanguka. Iwapo kama mvua ingenyesha, ingeweza kuvunja na kuharibu kila mahali. Niliona kwamba viti vyao vingi vilikuwa vitupu katika kanisa hili na kulikuwa na watu wachache tu hapa na pale. Nilipewa uwezo wa kuona kupitia kwao na nikaona jinsi walivyompenda Mungu. Pia walifanya utakatifu na kumsujudia kwa kweli kwa roho kama ilivyotakiwa. Kwa hili niliona malaika wengi wakilijaza kanisa hili dogo. Walijaza madhabahu hata kukaa kwenye mabenchi. Ikiwa watu wangeweza kuwaona, wangekuwa na furaha sana kwa sababu walijaza chumba kizima.
Baadhi ya malaika walikuwa wakitembea nje na wengine walikuwa juu ya paa. Bwana aliniambia, hii ndivyo inavyokuwa kwa wale ambao wananipendeza mimi. Kisha nikaona kanisa lingine. Lilikuwa kubwa sana na umbali ulikuwa ni mrefu kati ya viti vinapoanzia na madhabahu. Lilikuwa na mapambo mengi katika dari na lilionekana kuwa la kifahari. Na niliona kuwa watu katika kanisa hili walikuwa wa kidunia. Hata aina ya mziki waliocheza na kupiga kanisani ilikuwa ni rumba, na watu wa kanisa walikuwa wamevaa mavazi ya kidunia. Niliona hata mapepo makubwa yenye misuli yalikuwa yamesimama ndani ya kanisa. Yalikuwa yakifurahi sana na yalikuwa yakicheka. Hayakuwa na hofu ya kwenda kwenye madhabahu. Kisha Bwana alisema, macho yangu huona wale tu wanaoniabudu kwa kweli na roho, si kama wanadamu ambavyo huheshimu mambo ya kimwili. Kitu pekee ninachokipa heshima ni neno langu na wale wanaoniheshimu. Waambie ulimwengu wananiabudu kwa kweli na kwa roho. Kisha Bwana akasema, pia wakumbushe watu wangu wasinidhihaki. Kama wanafikiri tu kuvuka mstari wa rehema ni pale wanapokufa, waambie wanaweza pia kuvuka mstari wa rehema hapa duniani. Waambie wasinidhihaki. Wanasikia neno langu mara kwa mara, lakini wanakataa kubadilika. Bwana alinionyesha mtu alikuwa katika kanisa la utakatifu, lakini hakupenda ujumbe wa utakatifu. Kwa hivyo aliamua kuja kutoka katika kanisa hilo licha ya maonyo kutoka kwa Bwana. Mtu huyo alipotoka kanisani, kulikuwa na fimbo ndefu ya dhahabu mbele yake. Sikuweza kuona mwisho wake. Fimbo ilikuwa ya dhahabu na ilikuwa ikionekana imezungukwa na moto mtakatifu. Na mtu huyo alitaka kuruka fimbo kwenda upande wa pili, lakini niliona kuwa hakuna kitu zaidi ya bonde la kina sana upande mwingine. Na nikaona malaika mzuri sana aliyevaa dhahabu na amevaa nguo nyeupe amesimama karibu na mlango wa kanisa nyuma ya mtu huyo. Malaika alikuwa mzuri sana na alikuwa na tabasamu na uso wa kijana, na alikuwa na uso mzuri sana. Kwa kuangalia tu nilihisi kama moyo wangu unacheka kwa furaha. Pia alikuwa na upanga kwenye mkono wake. Niliona kwamba alikuwa ametumwa kumsaidia mtu huyu asipite na pia kumlinda yule kijana. Nilimuuliza Bwana Yesu jina la yule malaika wa Bwana, akaniambia anaitwa Azar. Hujawahi kukutana naye kabla, lakini yeye ni mmoja wa malaika wengi ambao wamepelekwa kulinda kanisa langu. Licha ya yote haya, mtu huyo aliendelea kusisitiza kuruka fimbo. Kisha nikaona nyoka wawili weusi walimviringisha mtu huyo na kumfanya arukie juu ya fimbo hiyo na kuangukia ndani ya bonde la kina kwa sababu ya ukaidi wake. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 26 hadi 27, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazama hukumu yenye kutisha na ukatili wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Hebu tuwe makini tusivuke mstari wa rehema kama mtu huyo alivyofanya. Bwana alimwambia mara kwa mara, lakini alikuwa ni mkaidi na hatimaye alivuka mstari wa rehema. Yeye aliye na sikio na asikie. Amina. Kuna hasara sana isiyopimika pale usipomsikiliza Mungu na kuomba. Zipora alionyeshwa pia kuhusu jambo hili, hasara ya kutomshirikisha Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Ikiwa wewe ni Mkristo halisi na unataka kuoa au kuolewa, utakutana na watu 900,000 kati ya 10 watakuwa mawakala wa shetani waliotumwa ili kumaliza Ukristo wako. Kuwa makini sana. Simulizi hii ni maisha halisi ambayo ni ya wachungaji wetu maarufu hapa nchini Zambia, kutokana na kutosubiri kwa Mungu mwenyewe katika swala la ndoa. Kwanza ni James, aliamini kuwa alikuwa mtu mwenye furaha duniani. Alimchumbia Georgina, kiongozi wa sifa, na harusi ilikuwa katika miezi michache ijayo. Huyu ndiye Bwana aliyejibu sala yangu, alifikiri hivyo. Na duniani anaweza kulinganishwa na nani Georgina? Yeye ana nguvu katika sala, kutoa na nguzo kali katika kanisa. Maisha yatakuwa bora sana, alijisemea mwenyewe James. Siku ya harusi ilikuja na kila mtu alikuwa na furaha sana siku hiyo. Kisha maisha yaliongozwa kwa wanandoa wapya na wakaanza kuweka utaratibu wao wa kila siku. Cha kushangaza hata hivyo, James aliona kuwa vitu kati yake na Georgina vimebadilika. Alianza kumkatalia haki za ndoa na pia akawa mgomvi sana. Na hata ikiwa alijaribu kuzungumza juu yake, alijitetea sana na kumshtaki yeye kuwa ni chanzo cha kila kitu kinachotokea. Alishtuka sana, lakini kwa namna fulani maneno yake yalimfanya awe na hakika kwamba alikuwa katika haki na yeye James alikuwa na makosa. Hakujua kwamba yote haya zilikuwa ni njama. Kisha Georgina alianza kusafiri nje sana, akamwambia, nitaleta mjakazi kukutunza. James hakujua kwamba huu ulikuwa wote ni mpango. Georgina alimkatalia haki zake za ndoa na alikuwa ameleta mjakazi kwa kusudi ili afanye dhambi ya uzinzi. Alipomleta mjakazi, alianza kumdhuru, kumpiga mara kwa mara na kutompa chakula. Hii ilikuwa mpango kwa sababu hata mjakazi pia alikuwa wakala wa shetani, na hii ilimfanya James aanze kumlinda msichana wa kazi na hatimaye akawa na uhusiano naye. Na punde si punde alifanya dhambi ya uasherati, na ilikuwa ni furaha kubwa kwenye falme za giza. Lakini bado mengi yalikuwa yakimngoja James. James alikuwa na mwaliko wa kwenda na kuhubiri kwa mjumuiko wa wachungaji wengine. Siku hiyo walipaswa kukutana nyumbani kwake na kujadili mpango huo. Georgina alikuwa akitafuta nafasi ya kumaliza huduma yake. Wakati alipoona kwamba wachungaji walikuwa karibu kufika, alianza kuwa mgomvi kwa makusudi. James alikasirika sana hadi alimpiga kofi mkewe. Kwa bahati mbaya, wakati huo huo wachungaji walifika na walishtuka sana. Wakamwambia hawataweza kushirikiana na mtu anayempiga mke wake na ambaye hawezi kutunza nyumba yake. Wachungaji wengine pia walisikia jambo hili. James alijihisi mwenye aibu kuu na pia hakuonekana madhabahuni tena. Hii yote ilikuwa ni kwa kuwa alishindwa kumsubiri Mungu katika maombi. Mungu anataka Wakristo kuwa makini sana kwa kuwa shetani ni kama simba ungurumaye akimtafuta mtu ammeze, hasa kwenye kizazi hiki ambapo shetani anataka kuhakikisha kwamba kila Mkristo wa kweli ili waweze kuangamiza. Kuwa na sala sana ndugu. Mtu wa pili ni Philip. Yeye habari zake tutazisikia katika mwendelezo. Usikose kufuatilia sehemu inayofuata uweze kusikia kisa cha Philip na ujifunze jambo. Tafadhali usikose mwendelezo. Ushuhuda huu haujafika mwisho, bado unaendelea. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa ndugu wawili kutoka